Yako. Inapotingiza afya yako, yaani shinikizo la damu haliko mbali na wewe. Damu yako inaanza kupiga mbio kwa sababu haupumziki vizuri, haulali sawa, mwili wako haina nafasi ya kupumzika. Na ukiuliza swali kwa nini, utasema kuna vitu vinanisumbua, na tangu vianze kukusumbua mbona hujapata suluhisho? Na jiona leo ninakuambia hivi, wanadamu wote duniani hakuna mwanadamu hana shida. Wale wote wameshawahi kusikia, iwe tajiri iwe maskini, iwe aliyesoma yule asiyesoma, wanadamu wote, wanene wafupi, mwanadamu wote ako kwa shida. Lakini sasa shida hiyo inapata suluhisho wakati huyu mwanadamu anaamua ya kwamba ninakimbilia kwa Mungu, ninataka Yesu, kwa sababu yeye ndio alisema wote wenye mizigo na waje kwangu na mimi nitawapumzisha. Yuko hapa kwenye jioni ya leo, yuko kwenye uwanja huu. I wish ningepata time. Inamisha kichwa chako popote ulipo. Nataka niombe na wewe kabla sijaondoka mbele zako. Uko kwenye uwanja huu jioni ya leo, umekuwa unanisikiliza kwa dakika hii 25 nimekuwa nikiongea nao, na unahisi ya kwamba unahitaji msaada wa Mungu, na unagundua kabisa katika moyo wako hauna Yesu Kristo, na unasema, mhubiri, ninataka uombe na mimi, uniongoze katika maombi haya, kwa sababu ninahisi katika moyo wangu kuna shina. Nimejaribu vitu vingi kujaza pengo hiyo, lakini haijaziki. Omba na mimi, na mimi nataka kukuelekeza kuomba na wewe. Lakini kabla sijaomba nawe, unajua ya kwamba haujampa Yesu maisha yako. Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ni fursa nzuri, unaweza ukampokea. Haya yote unasikia ninaongea kwa ujasiri kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. I wish ningepata time nikueleze story yangu, ungeshangaa. Ndio ungejua kwa nini ninaenda nchi baada ya nchi nyingine. Ndio utajua kwa nini ninaleta mkutano kama huu, ninaiweka hapa kwa ajili yako. Lakini muda haitaturuhusu. Wacha nikupe fursa hii, umpe Yesu maisha yako. Alibadilisha yangu, anaweza akabadilisha yako. Kama unahisi ya kwamba hauna Yesu maishani mwako, inua mikono yako juu, niombe na wewe. Umpe Yesu maisha yako popote ulipo. Inua vizuri mikono yako popote ulipo. Usiseme nitakuja kesho ndio niokoke. Nani alikwambia kesho tutakuwa hapo? Siku kama ya leo usiipoteze. Nataka mikono yako yote miwili juu. Hii unafanya hata kama uko na hela ngapi hauwezi ukainunua. Kwanza ni muujiza mkubwa unakwenda kupokea baada ya dakika chache hii. Watu watakwenda kuponya jioni leo, wengi watakwenda kufunguliwa na wengi watakwenda kubarikiwa, lakini wewe utakuwa umepokea muujiza mkubwa kuliko wote. Umeinua vizuri mikono yako juu. Wewe umeinua mikono yako juu, umefumba macho yako na rudilia haya maombi baada yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele yako, ninakuomba unisamehe dhambi zangu. Leo hii nakataa shetani na kazi zake zote. Ninakukaribisha Yesu maishani mwangu. Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninatangaza kwa kinywa changu nimeokoka. Tulia ukiwa umeinua mikono yako juu, nifanye maombi haya kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, walikuja kwenye uwanja huu jioni leo na wameamua kuyabadili maisha yao, kukupa maisha yao, na hakuna yoyote aliyewahi kukutegemea Akaaibika. Ninasema baraka zote zinazoambatana na tendo hii iwe juu ya maisha yao. Asante kwa kuwalinda. Miongoni mwao kusipatikane hata moja atakayerudi nyuma. Mfalme, wawe miongoni mwa mabilioni watakayokulaki siku tashuka mawinguni. Asante kwa baraka zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Jipigie makofi, piga makofi mazuri basi. Sikiliza Jacaranda, sikiliza, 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 sikiliza. Ni kama haujaelewa vizuri. Unajua tendo umefanya sahihi. Kama Mungu angekujalia neema uone yale yanayotendeka katika ulimwengu wa roho, haungeshangilia na uvivu hivyo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja tu akiokoka, mmoja tu akipeana maisha yake kwa Yesu, mabilioni za malaika wanaacha shughuli zao, wote wanashangilia, wanaimba haleluya mbele za Mungu. Na ningetaka tushangilie popote ulipo, piga shangwe na vigelegele. Sasa sikiliza, leo umefanya uamuzi mzuri. Hii ndio miongoni mwa vitu unaweza ukaamua na kuchagua. Mimi nilifanya uamuzi huu miaka mingi zilizopita, nafikiri miaka 34 au 5 sahihi, na sijakuwa disappointed. Na ukiniona leo ni kwa sababu ya uamuzi nilifanya miaka mingi sana zilizopita. Na uamuzi huo wakati unaizingatia, Mungu umesikia habari yake, na Yesu Kristo aliyekuja maishani mwako atatembea nao siku zote za maisha yako. Lakini tendo hilo umefanya ni nzuri. Maasha wako hapo wana distribute bonchoa. Usisite kuchukua hiyo bonchoa, ichukue tu, na zina vipande vitatu. Vipande viwili ni vyako wewe kusoma, ili ujue mhubiri yule amekuhubiria misingi ya imani yake, msimamo zake na kula ametoka. Ni habari kwa ufupi kuhusu mhubiri na habari kwa ufupi kuhusu huduma anayosimamia. Alafu kuna kipengele cha mwisho hapo. Kipengele cha mwisho hiyo utakata tu karatasi hiyo, ndio unaandika jina lako kama uko interested ya kwamba tukuelekeze katika masuala haya ya imani, utaandika jina lako na namba yako ya simu. Kwa hiyo wale wanaohusika kufanya follow up watakuendelea kukupigia simu na kuendelea kukushirikisha neno la Mungu siku hadi siku nyingine. Lakini ya muhimu sana ni hii, lazima ujiunge na kanisa. Uchague, sio makanisa ya kuruka njia, sio makanisa zieleweki. Chagua kanisa safi ile Yesu Kristo anahubiriwa, na uendelee kukuza imani yako. Yale nimekuambia jioni leo haitoshi, so itabidi uendelee kusikia habari ya Yesu siku hadi siku nyingine, kwa sababu umempa Yesu maisha yako. Kuna hatua moja hadi nyingine unahitaji kufundishwa, ndio imani yako izae matunda na wewe ufurahie wokovu wako. Na jinsi tunavyosema ya kwamba Yesu atashuka mawinguni, basi wakati atakuwa akishuka kuja kuchukua kanisa lake, wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaomlaki. Umeelewa hivyo? Ninaongea hivyo ndio upate nafasi ya kuchukua hiyo karatasi na upate nafasi ya kuishughulikia. Wakati unapoishughulikia basi, utakapomaliza tu, ninachukua dakika chache, ninaomba pamoja nawe, kwa sababu haitakuwa vizuri kabisa uwe unaangaishwa na shetani wakati Yesu anatawala. Hairuhusiwi kabisa ya kwamba Mungu yupo alafu wewe ukose amani na mambo yako yawe yanaangaishwa na wanadamu wengine wana wivu na wewe, au wakubomolea familia yako, waharibu biashara yako kwa nguvu zile za giza zinazotembea. Au saa zingine umezaliwa katika familia, laana inaangusha na kuharibu maisha yenu. Na jioni leo umekuja katika kusanyiko hii, itakuwa jambo la busara ili matatizo na nguvu za giza zikuondokee, maisha yako inyoke, ufurahie baraka ile umesikia kwamba Yesu anabariki, Yesu ni baraka. Itachukua dakika chache tu ya maombi, alafu baada ya hapo sherehe itaendelea, kwa sababu kumbuka, Timu ya hii crusade inaitwa Celebrate Jesus. Maana yake baada ya hapo itakuwa ni celebration. Bony Mwaitege hajaenda, ako hapo, waimbaji wapo, tuta celebrate kwa sababu hiyo ndio maana tumekuja katika maeneo yako. Basi unaifanya kwa uaminifu, na ukishamaliza unawarudishia karatasi, na kama unakuwa ya kwamba maasha wanazunguka kwa haraka ili tukomboe hii muda, na wakati wanafanya hivyo, wewe una hitaji lako, una shida yako, uko tayari kuomba na mimi, nipungie mkono nione, kwa sababu kama hutaki tuombe ili Mungu akutendee muujiza, mimi nitakuwa nimemaliza, kwa sababu ya muhimu kubwa sana iliyonileta nimeshaifanya. Umeokoka. Hiyo mimi nitakuwa nimesema, hata nikirudi nyumbani sahihi ninasema mission accomplished, kwa sababu kile kimenileta kwako ni hiyo. Ndio wewe uinue mikono useme Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo mimi nimeridhika, na Mungu mbinguni amefurahia kazi yangu, imewekwa tik ya kwamba Mukadi, jioni leo umefanya kazi nzuri, na nimefanya kazi nzuri. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be wonderful.